Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika vipindi vyetu bora kabisa, lakini leo nitakuja kivingine tena na haswa tukienda kutazama katika swala zima la majibu ya Sheikh Muhammad Ishaka ambaye yupo katika ardhi ya Tanga, amerudi tena. Kama tulivyosema, mtu akija naye atajibiwa katika hali ya namna alivyokuja, lakini kikubwa zaidi atapokewa kwa kadiri ya namna atakavyokuja. Akija kimaarifa, basi maarifa yatatumika, lakini akija kimbugila mbugila, basi pia watu watatumia umbugila wake kumpuliza vizuri kabisa na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Tunaye Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kumsalimia na kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama miongoni mwa pointi zake ambazo amerudi nazo tena kwa mara nyingine, ili tukajue je, namna gani ambavyo mzee huyu au shekhe huyu ambavyo anavyopotea mbali kabisa katika njia ambayo anatakiwa kupita. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na hasa ukizingatia tuna afya tele.
Naam.
Hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya bora kabisa, na lengo ni kukuletea katika kipindi chetu bora kabisa ambacho kinakwenda kwa anwani ya majibu ya Sheikh Muhammad Ishaq kutoka katika ardhi ya Tanga, na lengo kubwa ni katika kipindi chetu ambacho kilichokuwa tukifanya kinaitwa Habari Zenu Tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Hichi ni kipindi ambacho kimemfanya shekhe huyu kuja na kuradi katika hali za namna moja ama nyingine. Kibaya zaidi ni kwamba Sheikh Muhammad Ishaka hafuatilii vipindi vyetu, anadandia dandia, kwa hivyo anashindwa kujua azungumze kipi ili aweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali amemfuatilia sana Sheikh Muhammad Ishaka toka katika mada yake ya kwanza kituradi katika kipindi chetu cha Habari Zenu Tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Yallah. Tunazo.
Sasa tukaona radi yake ya kwanza akaelekeza kwanza, katika radi ya kwanza aliegemea sana kulizungumzia kwamba Uwahabi ni jina la Mwenyezi Mungu.
Sahih.
Tukajaribu kumwelekeza kwa kadiri ulivyoweza kumwelekeza.
Sahih.
Mara ya pili akarudi tena akasema kwamba akaja ile topiki ya jina akakimbia. Akarudi tena akasema, bwana, mimi nataka mnioneshe wapi ambapo wanavyuoni waliotangulia walisema kwamba Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Tayib.
Akaja akaoneshwa, na baada ya kuoneshwa hakukataa, lakini ikaja tena kimtindo mwingine. Na leo naomba tuguse hapo.
Sahihi.
Lakini kabla ya kugusa hapo nitakuomba kidogo uwapitishe pitishe watazamaji wetu wajue zile hatua zote tulipofika mpaka tulipo sasa.
Tayib.
Amekuja anasema hivi kwamba kahama mada ambayo yuko nayo sasa si ya Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Kaja na mada mpya inayosema kwamba tauhidi tatu, kwamba yale majina ya Mwenyezi Mungu, kwamba sisi tunasema kwa majina yale ya Mwenyezi Mungu yakitajwa tunasema hizo ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Wallahi unakwenda kwenye kufuru sasa hivi. Umesema Wahabi ni Ukatoliki kwa hivi ya tauhidi ziko tatu, kugawanya tauhidi tatu ndio hiyo hiyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tauhidul ilahia, uluhia wa tauhidu rububia wa tauhidul asma wa sifati, wasema ndio Ukatoliki. Subhanallah.
Hili jambo hili limekaaje kwa mujibu wake yeye na namna ambavyo sisi tulivyoweza kufanya vipindi vyetu vilivyotangulia?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kwanza mimi nimwambie tu mzee wangu huyu ya kwamba awe makini sana anapofanya zile rududi zake, kwa sababu kupitia maneno yake hayo hayo anayoyazungumza ndiyo ambayo yanawafanya watu wenye akili sawasawa kumjua yeye ni mtu wa namna gani katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Najua yale yale maneno ndio yanaweza kumfanya mtu akakubaini wewe ni mtu wa namna gani katika hali za namna hiyo. Mmoja katika mambo ambayo binafsi nimebaini huyu mzee ni mzushi sana, yani ni sio mkweli, yani ana tabia ya kuzushazusha majambo. Hicho kitu ambacho nimekibaini. Kwa mfano, amenizushia kwamba mimi nimemwita nikamwambia kwamba yeye hana radhi ya shekhe wake.
Ola umekuja na jingine jipya kwamba kijana asiona radhi na shekhe wake. Si kama mtu hana radhi na shekhe wake anakuwaje? Una uhodari gani ndugu yangu wa kujua kwamba huyu hana radhi ya shekhe wake? Lakini usitoe kwenye mada hilo, lishasemwa sana, useme jipya, tafuta lako hebu.
Angalie katika klipu zangu zote hakuna hata sehemu nimesema maneno hayo. Yani yeye anachofata anafata kuangalia pale pa, yani zile capture zilizoandikwa. Sio kwamba anafata kwamba ni huyu shekhe kasema nini.
Hivi.
Yeye anaangalia capture.
Title.
Ni sawa kama vile yeye title anavyoweka kwamba yeye radi kwa Yusuf Diwani mkufurishaji. Si ameweka title yake. Mimi mbona sijasema kwamba ameniita mkufurishaji? Kwa sababu ndani ya maneno yake hajasema lugha hiyo.
Naam.
Bali ameandikwa katika ile title yake katika hali. Kwa hiyo anashindwa kutofautisha baina ya title ni nini na maneno ya mtu ni yepi katika hali za namna hii. Kwa hiyo huyu ni kumhurumia tu katika mazingira kama haya.
Naam.
Kwa haraka haraka, katika radi yake ya kwanza alikuja akaongea sana kuhusiana na sala la Uwahabi. Akasema Al-Wahhab ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna namna ya kuweza kusema ukiwaita watu mawahabi maana yake umewaita hao ni miungu. Tukamuelekeza kwa ufasaha kabisa tukisema mawahab au mawahibun kwa kisarfa, tukapita kwa ufasaha kabisa na watu wakaelewa kwa uzuri kabisa. Akahama topic hiyo akaachana nayo. Kimaarifa sisi tunajua ikiwa kama utamwambia mtu katika jambo au kumweleza katika jambo akaachana na hilo akahamia katika jambo jingine, maana yake kaelewa lile ambalo lililopita, sasa anataka aeleweshwe na mengine katika hali za namna hiyo. Alhamdulillah, kaelewa sasa, kwa maana neno Wahab ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia lina uwezo wa kutumika kwa matumizi mengine katika hali za namna hiyo biidhnillah. Na ndipo panapatikana vitu vinavyoitwa siyaqul kalam, kwa maana siyaqi ya maneno. Lakini akaja katika topic yake ya pili, kwa maana raddi namba 2, akasema ya kwamba Yusuf Diwani anasema Uwahabi ni Ukatoliki. Yeye anasema ni Ukatoliki. Ingawa sisi wenyewe tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo. Hatujasema ni, bali tunasema ni tawi la, sio ni Ukatoliki. Ingawa yeye anasema hivyo, twende na hivyo hivyo katika kauli yake hiyo ambayo anaisema. Akasema hakuna yoyote katika wapingaji waliompinga Muhammad Abdul Wahhab ambao walotangulia kusema kauli ya hali ya namna hii. Hakuna yoyote kabisa. Akawa anataka Yusuf Diwani amuonyeshe ni mahala gani ambapo wanavyoni walomtangulia wanaosema mfano wa haya anayoyasema Yusuf Diwani. Mimi nikamvutia kitabu hiki hapa kinachoitwa Majma'ul Bahrain, hiki hapa, na nikamwambia aende katika ukurasa namba 50 na kuendelea, atapata maelezo haya ambao huyu ni mwanachuoni alontangulia kusema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali ya namna moja au nyingine. Sasa hapa baada ya kuona kitabu na baada ya kujua ya kwamba kumbe kuna watu ambao waliotangulia na waliosema maneno kama haya, amehama topiki sasa, kaachana na topiki hiyo, kaenda kuhamia katika topiki ya Arububia na ilahia pamoja na asmai wa sifat.
Ilahi wa sifat.
Akasema yani Yusufu Diwani anasema huu ni Ukatoliki, anasema ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Subhanallah, subhanallah.
Leo ndugu yangu Yusuf Diwani umekuja na hilo hilo la washirikina kwamba eti tauhidu uluhia, tauhidu rububia, tauhidul asma wa sifati ni Mungu watatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Subhanallah. Sheikh, hebu rudi kidogo, mche Mola wako.
Maneno haya ni hatari sana katika hali za namna hii, anaelekea katika kufuru kabisa katika hali za namna hii.
Anaelekea katika kufuru kabisa.
Subhanallah. Hivi jamani, mimi hapa nataka niseme kitu kwa ufasaha kabisa katika swala la aqida, yani katika swala la aqida ambayo tunazungumza hii tauhidi ambayo aliofundisha Bwana Mtume Muhammad, ni wapi katika Qur'ani ipo aya ambayo iliyogawanya tauhidi tatu?
Sallallahu alayhi wasallam.
Ipo aya namna hiyo?
Hakuna.
Ni wapi katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inqasama tauhidu ila thalathati aqsam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapi Mtume amesema maneno ya namna hiyo? Kwa maana tauhidi imegawanyika katika sehemu tatu.
Tatu. Hakuna.
Wapi maswahaba waligawanya tafsiri, yani tauhidi katika sehemu tatu?
Tatu.
Wapi tabi'i waligawanya tauhidi katika sehemu tatu?
Tatu.
Wapi tabi'i tabi'ina wamegawanya tauhidi katika sehemu tatu?
Tatu.
Wapi unapata haya maneno katika hali za namna hii? Yaani huwezi kupata aya iliyogawanya tauhidi, wala upati hadithi iliyogawanya tauhidi, wala upati sahaba alogawanya tauhidi, haupati tabi'i alogawanya tauhidi, wala tabi'i tabi'in alogawanya tauhidi.
Tauhidi.
Bali migawanyiko ya tauhidi utakuja kuyapata karne ya 7 kwa Ibnu Taimia, ndio anaanza kugawanya tauhidi katika hali za namna hii.
Tauhidi.
Hapa naomba twende vizuri sasa ili mambo yaweze kufahamika kwa ufasaha wa hali ya aina yake insha Allah.
Naam.
Ndugu zangu, ndugu yangu huyu mzee wetu huyu mzee Muhammad Ishaqa, mimi namwambia kwanza awe mkweli na awe ni mtu ambaye anapotaka kuradi kwanza awe anafuatilia vizuri kabisa zile mada zetu ambazo tunazieleza, ili asijikute anapogoma pogoma, kwa sababu mpaka sasa ukimtazama hujui hata anachosimamia ni nini, huelewi kabisa.
Ni nini?
Hujui anachosimamia ni Wahabi, hujui anachosimamia ni tawi la Ukatoliki, hujui anachosimamia ni tauhidi, yani huelewi kabisa.
Tauhid.
Unaona ni mtu anapogoma pogoma tu anakwenda kwenda, hata haeleweki ni katika hali ya namna gani.
Anaenda enda zake tu, yani haile.
Sasa kwa mazingira kama haya ni kumhurumia. Akaja mpaka akafikia mahala akasema, akasoma maneno ya bwana mkubwa Muhammad Ali Sabuni, akasoma maneno yake katika ile aya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim.
Muhammad Ali Sabuni, tafsiri Safwatu Tafasir, mujalladi wa kwanza ukurasa wa 25. Hebu angalia alivyofasiri hiyo tauhidul rububia, tauhidul asma, tauhidul uluhia alivyofasiri. Sema alhamdulillahi rabbil alamin, ai maana qulu ya ibadi idha aradtum shukri, semeni enyi waja wangu mnapotaka kunishukuru mimi, wa thanai na kunisifu, alhamdulillah, semeni alhamdulillah, semeni hilo. Sasa ukisema alhamdulillah ni tauhidi al-uluhiyya, tauhidu al-uluhiyya, unampwekesha Mwenyezi Mungu katika uungu wake kwamba hakuna Mungu zaidi ya yetu moja. Sasa hiyo tayari ipo, Mwenyezi Mungu ndiye aliogawanya hizo tauhid, kwamba umpokeshe Mwenyezi Mungu kwenye uluhiyya. Nasema kwamba qulu ya ibadi idha aradtum shukuri wa thanai, semeni ewe waja wangu mkitaka kunishukuru na kunisifu, semeni alhamdulillah. Ukisema alhamdulillah umempekesha Mwenyezi Mungu kwenye tauhidul uluhiyya. Hatukuigawanya sisi wala mawahabi hawakuigawanya, ni Mwenyezi Mungu ndio aliogawanya tauhidul uluhiyya na tauhidul rububiyya. Je, ukisema hivyo alhamdulillah rabbil alamin, rabbil alamin, Rabbi ni tauhidu rububia, rabbi al-ins wal jinn wal malaika wa rabbi samawati wal ardhin, yani mlezi wa wanadamu, mlezi wa majini, mlezi wa malaika, mlezi wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo bado tauhidu rububia Mwenyezi Mungu ndio kaigawanya, kaileta. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, tayari umeshaleta tauhidu rububia na tauhidul uluhia. Hiyo kagawanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kisha sema hivyo. Alafu arrahmanir rahim, arrahmanir rahim ni tauhidul asma wa sifati, alladhi wasi'at rahmatuhu kulla shay'in, yani ambaye imekunjukia rehema zake kila kitu. Wa amma fadluhu jamia al-anam, fadhila yake Mwenyezi Mungu imeonea viumbe yote, bima an'ama ala ibadihi, katika alichokineemesha kwa waja wake, min alkhalqi warizqi, katika kuumba na kuruzuku, walhidaya na kuongoza, ila saati darain, kwenye ubora wa njia mbili. Fa huwa rabbul jalil adhimur rahma daimul ihsan, ndiye mlezi aliyemtukufu na vile vile mwenye rehma na yenye kudumu na ihsan. Tayari ukisema hivyo umesema alhamdulillahi rabbil alamin, ushakusanya tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat. Leo ndugu yangu wewe unazigawanya, unaziweka sawa na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wewe kijana.
Sikiliza maajabu, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hii lillahi ndio uluhia, rabbi rububia, arrahmani rahim asmau wa sifat. Subhanallah. Yani katika vitu vya maajabu na mauzauza hakuna kama vitu vya hali ya namna hii.
Allahu Akbar.
Haya ni mauzauza al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Na nimwambie mzee wangu, badilika, badilika. Huu utaratibu sio, kwa sababu nyinyi ndo ambao mnatuambia kila kitu bid'a, bid'a, bid'a ni ile ambayo hakufanya Bwana Mtume Muhammad Leo tunaona hakufanya Mtume, hawakufanya sahaba, hawakufanya tabi'i, hawakufanya tabi'i tabi'in.
sallallahu alayhi wasallam.
Sio bid'a hiyo. Tena katika aqida hakuna sehemu mbaya sana kama hapo.
Katika aqida
Katika sehemu ya aqida ni hatari sana katika mazingira kama haya.
kuigusa na kuichezea. Naam.
Sasa mimi nataka nijaribu kumpeleka shule kidogo Alifu kwa Ujiti katika suala hili.
Naam.
Tunapozungumza ya kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, hapa hapajagawanywa tauhidi kabisa, wala hakuna kitu hicho cha kugawanya tauhidi katika aya hii, hakipo kabisa katika mazingira kama haya, kwa sababu hata kinahau tu ukisema alhamdu, hii ni ismul mubtadai marfuu bidhammatin dhahira fi akhirih. Lillahi allamu harfu jarri mabniyu ala alkasra, lahi ismu majrur billami wa alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu fi akhirih, wa jumlatun min jarri wa majrurin fi mahalli raf'i khabarul mubtada.
Fi khirihi.
Watu wa nahwu wanasema hivi, wa huwa ismul man'ut, hili ni jina linalosifia.
Sifia.
Kwa hiyo ukisema alhamdulillah, maana yake ninamshukuru Allah subhanahu, au kila sifa njema zinamstahiki yeye nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Allah sifa yake ni nini? Rabbil alamin, ambaye ni Mola wa walimwengu wote.
Walimwengu
Kwa hiyo Rabbi ni natu li ismi qabilahu, yani natu ni jina, yani ili Rabbi ni sifa ya jina la kabla yake ambayo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, katika hali za namna hiyo.
ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tena Arrahmanir Rahim, ambayo kadhalika vile vile ni nati inarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo huwezi kusema Allah ni kitu kingine, Rabbu ni kitu kingine, Arrahmanur Rahim ni kitu kingine.
Naam.
Huwezi kusema vitu vya namna hiyo, kwa sababu hizi ni nuut, ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Sasa akitokea mtu hapa akasema alhamdulillah, lillah, uluhia, Rabbu, rububia, Arrahmanur Rahim, alasma wa sifat, huyu mtu atakuwa anachekesha vibaya mno na anashangaza sana, na inaonekana pia maarifa katika lugha tu madogo sana katika lugha ya Kiarabu yatakuwa yamempiga chenga kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini nasema hivyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan?
Yallah.
Ukilitazama ili neno Allahu, Watu wa sarfa wanasema asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fi al litafkhimi watta'dhimi fasara al ilahu thumma hudhifat alhamzatu bi'adami ihtiyajiha fasara Allahu faudghimat fil aya fasara alhamdulillahi rabbil alamin.
Ilahu. Rabbil alamin. Tayeb.
Maana yake sifa njema zote ni mali yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini katika hizo sifa zake? Rabbil alamin, ni mola wa walimwengu wote.
Walimwengu wote.
Katika hali za namna hiyo, unasemaje kwamba Rabbu ni sehemu fulani ya Mungu, lillahi nini, uluhi, ilahu ni sehemu fulani ya Mungu, asma wa sifati ni sehemu ya tatu ya Mungu.
Ni sifa
Katika hali za namna hiyo, mkiitwa Wakristo au mkaitwa tawi la Ukatoliki, mnapiga kelele ya nini sasa pale ambapo mnapogawanya vitu ambavyo hata hakufundisha Mwenyezi Mungu, hakufundisha Mtume, hawakufundisha masahaba, hawakufundishwa tabi'i, hawakufundisha tabi'i tabi'in, hawajafundisha vitu vya hali ya namna hiyo. Sasa kelele za nini mnapoambiwa nyinyi ni tawi la Ukatoliki? Acheni haya mambo, alafu muone nani atakaoiteni nyinyi ni tawi la Wakatoliki.
Katoliki.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule ambaye atakayejifananisha hatua kwa hatua na watu, basi huyo ni miongoni mwao katika hali za namna hiyo.
Fahuwa miongoni mwao
Sasa Wakristo wana uluhia, wana rububia, wana asma wa sifati. Ndo hayo hayo watu wameyakopi wakayaingiza katika dini tukufu ya Kiislamu.
katika Uislamu
Uluhia, rububia, asma wa sifati.
wasifati.
Wamejifananisha, wajajifananisha hawa.
Hawajifananisha Sheikh.
Ndio maana mwanachuoni huyu akasema fadhalika au fahadha i'tiqadu nasara, haya ni maitikadi ambayo wanayoitakidi kwa itikadi hiyo manasara katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya.
Manasara.
Kwa hiyo lazima tuwe makini katika hali za namna hii.
Na hapo shekhe, labda tu ni mkumbushe kidogo mzee wetu Shekhe Ishaka, kwa sababu kanuni mimi ninavyofahamu kuna jina, kusema jina likitangulia sifa mbili tatu hazimaanishi kwamba zile sifa zake ambazo mtu yuko nazo zinabadilika kuwa ni kitu kingine.
Naam,
Kwa sababu leo hii mimi nilivyo, lakini nazo sifa zangu ambazo automatiki ninazo tu, hazibadilishi kwamba kutokana na sifa hii labda ni fundi, huyu jamaa ni fundi, ni fundi mzuri.
sahihi kabisa.
Kwa hiyo kama kwamba fundi mzuri maana ishakuwa na sio mimi, imekuwa ni mtu mwingine, kitu kingine ni kitu kingine.
Ni manake fundi ni kitu kingine na wewe Huseni ni kitu kingine. Ili iwezekane, kwa maana we kuwa Huseni lazima ile fundi itengenezwe, iunganishwe na Huseni, alafu ndio apatikane Huseni.
La fundi na nipatikane kuwa Hussein.
Wewe unaona anaingia akilini vitu vya namna hii.
Hii hatari sana shehe.
Sasa ndio hawa watu, unajua hawa watu wana taratibu kama zile za Kikristo.
Naam.
Ipo siku moja tutakuja kuisoma Biblia ya Kikristo hapa.
Naam. Na
Wapo anasema hapo mwanzo alikuwako neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno ni Mungu.
ni Mungu.
Sasa tafsiri, angalia sasa tafsiri jinsi ilivyo. Hapo zamani kulikuwa na kiti, na hicho kiti kilikuwa kwa fundi, na hicho kiti ndio fundi.
Fundi.
Si vituko hivi? Ndio matatizo haya yanayofanyika katika hizi tauhidi ambazo hakuzifundisha Mwenyezi Mungu, hakufundisha Mtume, hawakufundisha masahaba, hawakufundisha tabi'i wala tabi'i tabi'ina katika hali za namna hiyo. Watu wanapandikizwa pandikizwa tu matango pori katika hali za namna hii. Hii ni hatari kabisa ndugu zangu, acheni haya mambo katika hali za namna hii. Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum.
Naam.
Ukitazama neno tashabbaha, hii ni binau litakalluf.
Naam.
Ikija binau litakalluf kwa mujibu wa watu wa sarfa wanasema ni nini? Maana yake ni nini katika hali za namna hii? Tashabbaha aslul kalima shabaha.
Shabaha
Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alba'u litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara shababaha.
mujarrad wa aini alkalima shababaha
Thumma uskinat alba'u alula li an yakuna mudgham wa mudghama fihi fasara shabaha.
wa mudgham fihi shabaha
Thumma udghimat ba'u fil ba'i fasara shabbaha yushabbihu tashbiha.
shabaha yushabbihu tashbiha.
Fazida fi awali attau li an yakuna bina litakallufi fasara tashabbaha yatashabbahu tashabbuha.
Shabaha yashabbihu tashbih. Allahu akbar.
Naona maneno jinsi yalivyo.
Tayib.
Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Yoyote yule ambaye atakayejifananisha na waliokuwa nayo watu, na yeye hukumu yake ni sawa na hao watu katika yale ambayo yeye kajifananisha na hao watu kwa namna walivyo.
Watu kajifananisha nao.
Leo unakuja unatuambia alhamdulillah, maana yake hapa kuna uluhia, rabb, rububia, arrahmanur rahim, alasma wa sifat.
Sifati.
Wewe unaona mambo yanaingia akilini, umeyatoa wapi mafundisho kama haya eh? Mtume gani kafundisha mafundisho ya hali ya namna hii?
Shekhe, mimi hapo naomba nigonge msumari kidogo.
Naam,
Na yani ukizungumza mafundisho hayo kayapata wapi? Tukirudi katika darasa letu habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, tunabaini kabisa kwamba haya ni mafunzo yao wao kwa dini yao, dini yao ya Kiwahabi.
naam, Sahih. Tayib, na kwa dini ya Kiwahabi utayapata, lakini katika dini ya Kiislamu hayo huwezi kuyapata katika mazingira kama haya.
Hapo utayapata, utayapata. Kuyapata. Naam.
Kwa nini? Katika hali ifuatayo, nataka nieleze kwa uchache tu namna yalivyosemwa. Sikiliza maneno.
Naam.
Bwana mkubwa huyu Majmai al-Bahraini anasema, qala shaykhuhum Abdurrahman ibn Hasan fi kitabihi Fathul Majid. Amesema shekhe wao anaitwa Abdurrahman ibn Hasan katika kitabu kinachoitwa Fathul Majid, hicho kitabu alichokishika mkononi, katika ukurasa namba 14 mpaka namba 15. Nitanukuu maneno kwa uchache sana, ukitaka kwa urefu soma katika hicho kitabu tabaini. Anasema walaisa almuradu bitauhidi, yani sio muradi wa tauhidi, wa huwa i'tiqadu anna Allaha wahdahu khalaqa alalama kama yadhunnu dhalika man yadhunnu min ahli alkalami wa tasawuf. Sikiliza hatari hiyo. Ya anasema ya kwamba sio muradi wa tauhidi ya kwamba mtu kuitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye ambaye aliumba kila kitu, na haya ni kama jinsi ambavyo wanavyodhani wanaodhani miongoni mwa watu wa maneno au watu wa tasawufu.
Naam.
Watu wa tasawufu wao wanaamini kabisa Mwenyezi Mungu pekee ndiyo ambaye aliumba kila kitu.
Kila kitu
Iwe Rabbu ndo huyo huyo Allah, iwe Arrahmanu ndo huyo huyo Allah, iwe Arrahim ndo huyo huyo Allah, iwe Allahu ndo huyo huyo Allah.
ndio huyo huyo Allah.
Watu wa tasawufu wao hawa mgawanyi Mwenyezi Mungu katika mafungu, bali wanaamini katika hali za namna hiyo.
Wanaamini hivi
Sasa huyu bwana anasema kuna watu wanaamini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuumba kila kitu, mmoja tu anaweza kuumba kila kitu katika hali za namna hiyo. Yeye sasa akaja akasema hapana, fa inna mushriki al-arabi kanu muqririna bi anna Allaha wahdahu khalaqa kulla shay. Sikiliza maajabu haya. Wao wakasema ya kwamba hakika washirikina wa Kiarabu hao ndio ambao walikuwa wanakiri na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake huyo ndio muumbaji wa kila kitu. Angalia balaa. Yani washirikina ndio wenye itikadi hii. Maana yake wana tauhidi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio muumbaji wa kila kitu.
kitu
Haya ni kwa maneno ya shekhe wao katika mazingira kama haya. Msikilize mwandishi wa kitabu hiki baada ya kunukuu maneno ya shekhe wao alisema nini? Qult, akasema hivi: undhuru lghabita walghalata, angalia upuuzi na angalia mchanganyo na vurugu vurugu mechi walivyochanganya changanya, fi fahamihim, katika fahamu yao, bikitabillah, katika kitabu cha Allah, hatta balaghu min aljawr, mpaka ikaifikia kutokana na ujeuri wao, anqalu, waliposema anna Allaha wahdahu lam yakhluqi alalama, ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake hawezi kabisa kuumba ulimwengu. Sasa anauliza mwenye mwandishi wa kitabu hiki, atadri limadha, unajua ni kwa nini wamesema Mwenyezi Mungu peke yake hawezi kuumba kila kitu? Lianna aluluhiyata indahum la yatimu biha tauhidu, kwa sababu uluhia kwa wao hao mawahabi haitimii tauhidi kwa uluhia. Kusema tu la ilaha illa Allah kwao tauhidi haitimii na wala haitoshi katika mazingira kama haya.
haitoshi. Allahu akbar.
Unaona kazi hiyo?
Naam.
Lianna qismu min aqsami tauhidi thalatha, kwa sababu hiyo uluhia ni sehemu moja miongoni mwa sehemu tatu zile za tauhidi, indahum, kwao wao.
Wao
Lakini kadhalika thuluthu tauhidi, kwao wao uluhia ni theluthi moja ya tauhidi.
tauhidi
Warububiyatu thuluthu thani, na rububia ni theluthi ya pili.
ya pili,
Wal asmau wasifat, na asmau wasifat thuluthu thalith, ni theluthi ya ngapi?
ya tatu.
Haya, Maana yake sasa, ili kwao Mungu akamilike, lazima aunganishwe katika makundi, katika mafungu matatu yale.
Vipande theluthi tatu.
Akishaunganishwa sasa, ndio anakuwa Mungu muumbaji, ndio anakuwa Mungu mtoa riziki, ndio anakuwa Mungu anayeabudiwa. Si vituko hivi katika hali za namna hii.
Allahu akbar. Hatari sana Sheikh.
Sasa na haya ndio ambao waliodai manasara. Faljawabu inna hadhihi alikhtirafat, majibu hakika katika haya mambo ya kipuuzi, kulluha batilatun, yote ni batili. Lianna hadhihi alitiqadat, kwa sababu itikadi za namna hii, hiya allati akhrajat an-nasara min alhaqi ila albatili, ndizo ambazo zilizowatoa manasara katika haki na kuwapeleka katika batil.
Batili
Wa min alimani billahi alhaqi, na ndizo zilizowatoa katika kumwamini Mwenyezi Mungu wa kweli, ila imani bil authani wa ibadatiha, zikawapelekea kuabudia masanamu, lakini kadhalika na kuyaamini hayo masanamu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tumepata kufahamu kabisa ndugu zangu, vigawanyo vya tauhidi hakufundisha Mwenyezi Mungu, hakufundisha mtume, hawakufundisha sahaba wala tabi'i wala tabi'i tabi'in, hakuna yoyote ambaye aliyefundisha. Na ipo siku tutakuja hapa na Biblia ya Kiarabu, utakuja kuona tauhidi ya Wakristo na tauhidi hii ya Mawahabi.
na tauhidi ya mawahabi.
Utaona baba mmoja mama mmoja, kaulan baby kaulin, yani kauli kwa kauli, utaona kabisa katika hali za namna hii.
Mama mmoja.
Sikiliza sasa, tauhidi inayokubalika ni ipi? Ukisoma katika hadithi ambayo bila shaka imepokelewa na al-Imamu Muslim, ukisoma katika juzuu ya kwanza ukurasa namba 100, yani ukurasa namba 61, lakini hadithi namba 53. Sikiliza maneno haya, nasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikia, anasema ma min abd, hakuna mja, yashhadu, anayeshuhudilia an la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah peke yake, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake, illa haramahu Allahu ala nar, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuharamishia mtu huyo kuingia wapi?
Allahu anhu. Radiyallahu anhu.
Motoni, katika hali za namna hiyo.
Motoni.
Tazama hapa hatujaona kwamba yoyote yule ambaye atakayeshuhudia an la ilaha illa al-uluhiyya wa an la ilaha illa rububia wa an la ilaha illa asmaa wa sifat, hatujaona vitu vya namna hiyo, bali amesema yoyote atakayeshuhudia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa haramahu Allahu ala nar, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamuharamishia mtu huyo kuingia katika moto.
Sifat. Moto.
Aya rububia, ilahia, asma wa sifat, kugawanya migawanyo hii nyie mmeipata wapi na kwa utaratibu wa mtume gani katika mazingira kama haya? Sikiliza mwandishi akasema, walidhalik, na kwa sababu hiyo, lam yaqul ahadu minal mu'minina imanan haqqan, hakusema yoyote miongoni mwa wauminio wenye imani ya kweli biaksami tauhidi, katika migawanyo ya tauhidi, la fil Qur'ani wala fi ahadithi sayyidil muwahidin, sio katika Qur'ani wala sio katika hadithi ya bwana wa tauhidi ambaye ni Bwana Mtume Muhammad, wala fi ashabihi, wala hajaonekana hayo kwa masahaba zake, wala fi tabi'in, wala kwa tabi'in, wala fi atba'i tabi'in, wala fi salafi salih, wala kwa waja wema waliotangulia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakuna hata mmoja ambaye alionekana kugawanya tauhidi kabla ya Ibn Taymiyyah. Wala fi alladhina tabauhum biihsanin ila yaumiddin, na wala hautaona haya kwa wale wote ambao watakaowafuata katika wema mpaka siku ya Kiyama. Sasa anatoa tahadhari mwandishi wa kitabu hiki, anasema fala yaghurrannaka qawlu man qala fala yaghurrannaka qawla man qala dhalik, basi asije akakudanganya. Fala yaghurrannaka qawlu man qala, basi asije akakudanganya kauli ya msemaji dhalika, anayosema, kwa maana tauhidi imegawanya katika maeneo matatu, usije ukadanganyika na vitu vya namna hiyo. Na ndio maana utaona hata mtu akitaka kusilimu leo anasemaje?
Naam.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Naam.
Lau ingekuwa tauhid na migawanyo mitatu, basi hata mtu anayetaka kusilimu ingebidi aseme ashhadu an la ilaha illa uluhiyya wa ashhadu an la ilaha illa rububiyya wa ashhadu an la ilaha illa al-asma wa sifat. Tungeona watu wanasema vitu vya namna hiyo.
Naam.
Lakini mtu akisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tayari tamma islamu, uislamu wake umetimia na umeswihi katika hali za namna hiyo.
Anna Muhammadan umekamilika
Leo anakuja mtu anatuambia kuna tauhidi tatu. Sasa kuna tofauti gani baina wao na manasara katika akida zao katika mazingira kama haya? Hii ni hatari. Amkeni ndugu zangu, huu ni Ukristo mambo leo katika mazingira kama haya ni hatari sana.
leo
Nimpe wasia tu ndugu yangu na mzee wangu huyu mzee Muhammad Isaka, haya mambo achana nayo mzee wangu, achana nayo kwa sababu hayana ushahidi wa Qur'an wala hayana ushahidi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Haya mambo ya kugawanya ni ujanja ujanja tu, lakini kusema kwamba yana mashiko ya maana, na bila shaka hata ukitazama katika sharia masala ya aqida yanataka vitu ambavyo vinavyoitwa qat'iyu dilala.
Hakuna
Lazima kuwe na dilala qat'i, yani je dalili ya wazi wazi, isiye kwamba dalili ile ya kwanza kuhisia kwamba hapa kutakuwa kuna rububia, hapa kutakuwa kuna ilahia, hapa haiko hivyo mzee. Katika aqida linakuja qat'iyu dalala, inakuja wazi wazi moja kwa moja, kama vile ilivyoelezwa katika masala ya ibada, swala inatajwa moja kwa moja sala katika mazingira kama haya. Leo ije katika sala la aqida iwe kuna vitu vya ujanja ujanja tu kuchome, hakuna kitu cha namna hiyo bana.
ya kuungaunga.
Na ingekuwa kama hivyo ndivyo hivyo ndivyo ilivyo, ingekuwa hii ni kheri, basi angetangulia kuyafanya nani? Bwana Mtume Muhammad, kisha wangekuja masahaba zake, kisha wangekuja tabi'i, wakaja tabi'i tabi'in.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam,
Hatuyapati haya kwao, alafu tunakuja kuyapata kuanzia kwa Ibn Taymiyyah. Hii ya kwenu hiyo ndugu yangu, wala sio ya Mwenyezi Mungu wala sio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Kama hilo alitoshi, namalizia.
Naam,
Kuna watu ambao wakiwa kaburini, kuna masali yale ambayo huwa maiti wanaulizwa makaburini.
naam,
Kwa kuwa wanaulizwa makaburini, je, wanaulizwa kwa lugha gani? Bila shaka tunafahamu kabisa maiti huwa wanaulizwa man rabbuk, kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Sasa mbona hatujaona man rabbuka, waman ilahuka, waman sahiba al-asma, waman sahiba al-asma'i was-sifat?
Hakuna,
Hatujaona hayo mambo kwamba ataulizwa kaburini ni nani Mola wako, ni nani man rabbuk, rububia hiyo, waman ilahuka, uluhia hiyo, waman sahiba al-asma'i was-sifat.
hatukuona.
Hatuoni vitu vya namna hii. Maana yake hayo ni ya kwenu, mmetunga wenyewe. Na kwa mazingira kama haya sisi tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo.
Ni tawi la Ukatoliki.
Kwa hiyo wasia wangu kwa mzee wangu, achana na haya mambo, hoja hauna kabisa katika kulitetea hili. Utapogoma pogoma tu bure na wala huwezi kulitetea kwa sababu alishashindwa watu kulitetea hili suala. Kwa hiyo jambo la msingi sana ni wewe kuachana na haya mambo. Na baada ya hii radi yangu niliyoifanya kwake kwa siku hii ya leo, kwangu itakuwa ni radi ya mwisho. Sintaongea naye tena huyu mzee, kwa sababu nimejaribu kupima mizani yake, naona atanipotezea wakati.
Naam, muda bure tu.
Ikiwa hapana budi kujibiwa, basi atajibiwa na wanafunzi wangu, ndio atakaomjibu. Lakini kuanzia sasa mimi kuanza kumjibu huyu ni sawa na kupoteza muda bure tu, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza hakai katika topic moja, anarukaruka kama nyani.
Tayib.
Yaani hakai kwenye topic moja hivi, anarukaruka, kimbia kimbia. Mambo gani ya namna hiyo?
Na kibaya zaidi shekhe katika hilo kwamba kwanza hata haelewi, yani asimame kwenye lipi aache lipi, haelewi chanzo cha yeye kuja kuradi ni nini, haelewi mpaka sasa, hajaelewa.
Naam, sahihi sahihi. Ni nini mpaka sasa hajaelewa?
Sasa kama hajaelewa
Na mimi nina nondo hii hapa, hii ni nondo. Hiki kitabu cha kwanza, kuna cha pili na cha tatu yake.
Naam,
Hii inaitwa Alwahabiyatu baina shirki wa tasaddu'i alqabila. Hatari hiyo. Yaani humu ndani sasa ndio kuna yale mauzauza yenyewe na manyaunyau ya kufa mtu katika.
na manyaunyau
Nasubiri tu kuna watu wajae vizuri, alafu ndio niwalipue vizuri katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kwenye mfumo.
Bunduki inatulia kwanza, hii inasubiria mahala gani itakwenda kufanya mashambulizi biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa kwamba Sheikh Muhammad Ishaka Nadhani sasa ni fursa kipekee kabisa ya kufuatilia vizuri hata majibu yako katika yale ambayo katika radi zako unazozifanya. Tazame kwanza, unakosea sana hata namna ya kujua unazungumza nini na aliyotangulia kuzungumzwa na wazungumzaji walisema nini. Hili ni kosa ambalo uko nalo sana. Maana yake kwa lugha nyepesi, basi wewe si katika watu ambao wanaweza kuradi katika mfumo namna hii, kwa sababu hata pointi ya kuradi huifahamu ni nini. Utapoteza wakati bure wa watu, lakini pia haitoshi tu kwamba kuradi, lakini hata namna uelezaji wako tu, yani kwa ufahamu mdogo unashindwa kuelewa anachozungumza ni kitu gani. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo mzee wangu, badilika na acha kuzusha. Sisi mara nyingi sana tunasema kwamba Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Wewe umesimama kusema kwamba Uwahabi ni Ukatoliki. Hili umelisema wewe na unawaambia wenzio kwamba nyinyi ni Wakatoliki moja kwa moja. Maana yake sasa hili ni jambo lenu, na ukweli wa mambo namna ulivyo, tutadhaharisha watu wetu kwamba jamani, tuamkeni, hawa watu Wahabi ni dini nyingine kabisa, si Uislamu. Na ndio maana unaona kidini yao inakubaliana hizi tauhidi tatu, lakini kiuislamu tauhidi tunafahamu sisi ni moja tu, na ndio maana hiyo Mwenyezi Mungu na Mtume wameieleza hiyo, na ndio maana hiyo hiyo moja ndio ambayo ndio ufunguo ambao itamharamishia mtu yoyote ambaye atakayedumu nayo kuingia katika moto mkali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili jambo ni la kiwahabi, kwa maana ni la dini yao ya kiwahabi. Wao wanakubaliana tauhidi tatu ambao ni sawa sawa, wanafananishwa moja kwa moja na manasara, kwa maana yake Wakristo. Kwa hivyo ndugu zangu ambao tufuatilia, niwaambie tuamkeni ndugu zangu. Mnaweza kusomesha watoto zenu mkafikia wanasoma Uislamu, kumbe wanasoma Uwahabi, kwa maana dini hili la kiwahabi, chama hili la siasa la kiwahabi. Hakuna sababu tena.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi hapo na mimi nimalizie kwa maneno kidogo ya kusema.
Yallah. Naam.
Naye ndugu yangu ambaye yeye ni Muwahabi, na mimi namwita mara nyingi sana huyu ni Muwahabi mwenye akili sawa sawa.
Naam. Naam.
Mara nyingi sana yeye anasema bana, unajua shekhe, unachokisema mimi nakuelewa sana. Ananiambia hivyo. Kwa nini? Ananiambia kwa mfano, unaona hizi tauhidi tatu.
Naam.
Anasema mimi binafsi sikubaliani kabisa na hizo tauhidi tatu. Kwa sababu sisi ndo tunasimama mara zote na kuambia watu ya kwamba bid'a haifai. Bid'a ni jambo ambalo halikufanywa na Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bid'a ni jambo ambalo hawakufanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa tukiwa tunasimama kuambia hivyo, alafu baadaye tunaona na upande wetu bid'a zipo.
Zipo.
Sasa kuna haja gani ya kukaa tunawaambia watu bid'a, tunapiga vita bid'a, tunawadanganya watu katika hali ya namna hii? Ananiambia yule bana katika mazingira kama haya. Akasema kwa mfano ili swala la tauhidi tatu, kiukweli kabisa kwa Mtume halikufundishwa ndani ya Qur'ani, halipo kwa maswahaba hawajafundisha, tabi'i hawajafundisha, tabi'i tabi'ina hawajafundisha.
Halipo. Hawakufundisha. Hawajafundisha.
Hili limekuja kufundishwa na Ibn Taymiyyah. Mimi binafsi mtazamo wangu sikubaliani na migawanyo ya tauhidi.
Tauhidi.
Ni Wahabi na ni mtu mwenye ilmu kubwa, na ananiambia mimi binafsi sikubaliani nayo kabisa swala la namna hiyo.
Kwa hiyo
Sikubaliani nalo kabisa. Mimi binafsi sikubaliani nalo katika, na sisemi kwamba Sheikh Ibn Taymiyyah akakosea, hapana, ila mimi tu binafsi sijaridhishwa na zile hoja za migawanyo ya tauhidi tatu.
kubaliani nalo. Tauhidi
Yeye anasema hivyo katika hali za namna hii. Huyu ni mtu ambaye kaiacha akili yake huru.
huru.
Kwa hiyo ina uwezo wa kutafakari mambo, ina uwezo wa kubawabu mambo, ina uwezo wa kujua vitu katika hali za namna hii. Lakini wale mapandikizi na wale ambao tayari ni setting, walishasetiwa, set up, washasetiwa katika hali ya namna hiyo, au fanya ufanyavyo, watabaki vile vile.
Set up.
Hata kama ameruka huyo ni mbuzi tu, hata kama ana mabawa anakaruka, atabaki kuwa mbuzi tu katika siku zote katika mazingira kama hayo.
Allahu Akbar.
Si ndio hapo hivyo wengine kama hao nao wamepewa ujasiri wa kutukana matusi kwa ya kila namna. Yaani mtu ambaye hata hajui kusoma alifu, lakini kapewa ujasiri wa kumtukana mtu mwenye ilmu na kumwambia wewe hauna unachojua, wewe hujui kitu, wewe kadha. Si ndio alivyopangwa?
Naam, setup hiyo.
Kwa hiyo wala hata usione maajabu na watu wa staili hii.
Hao.
Watu wa staili hii wamepangwa, na bahati mbaya kuna wengine hawajui kabisa kama wao ni setup maalum. Hawajui kabisa. Wao wanahisi kwamba ndio tupo kwenye dini, maskini wewe. Na kuna watu wanawafanya wao ndio mitaji, wanapiga hela, nyie mmekaa kwenye dini sahihi, kwenye manhaji sahihi.
Na
Kuna watu wanachukua hela, wanaorodha kabisa, bana mimi nimeingiza katika uwahabi watu kadhaa.
milioni kadhaa.
Watu 30, watu 30. Kwa hiyo kila mtu mmoja, mtu anapokea milioni 1 na kadhaa. Ndio utaona wao wanaendesha magari mazuri, afu wanakuambia tunafundisha bure, wanalala pazuri bure kabisa.
Na majumba mazuri.
Wewe ushtuki. Wewe ndo mtaji umefanywa, ujielewi tu, lakini watu wanapiga hela kupitia wewe. Ni hatari sana.
Ndugu yangu, hebu tuamkeni, ndugu zangu, tuamkeni sana kabisa kwamba sisi kuendelea kipindi chetu cha habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Katoliki, swala lipo tu, ili tuache, lazima nanyi muache taratibu ambazo mmekuwa mkizisema watu wa tasawuf ni watu wa bid'a na mfano wa hayo. Kwa hiyo lazima muache ya mambo ili nasi tuweze kuacha, lakini habari zenu tunazo na zipo nondo kweli kweli ambazo wewe kwa maarifa yako wewe Sheikh Muhammad Ishaka haujawahi kuyasikia, utayasikia hapa kwenye kipindi hichi cha habari zenu tunazo. Hilo kabisa ukilijua. Lakini sisi ambalo kubwa naweza kulisema ni kwamba tunatahadharisha watu wetu kwamba jamani, tuamkeni. Tutazame wapi tunakwenda kupeleka watu wetu waende kasome. Huenda wakaenda kusoma Uwahabi na huenda wasisome Uislamu, kwa kuwa Uwahabi wao una setup. Mwanao kisha setiwa kwenye mfumo wa kiwahabi ni sawasawa na kompyuta umekwisha iseti, itafanya vile program zako ulivyoziseti. Maana yake mwanao akitoka aliposoma akija kwako anaanza kushambulia wewe kabla ya mtu mwingine wa aina yoyote. Hivyo jamani, tuamkeni, tazameni watoto wanakwenda kusoma wapi ili waweze kuwa salama na waweze kusoma dini kweli na wasisome Uwahabi chama hili la kisiasa, lakini pia Uwahabi dini hili ambalo linajitegemea kwa taratibu zake kwa namna lilivyo. Hapo mambo yatakuwa ni mazuri kabisa na kubwa kabisa. Daktari Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali amesema hawezi tena kurudi kufanya raddi kwa mzee wetu mzee Muhammad Ishaka kwa sababu level yake ya kujibizana na Sheikh Yusuf Al-Ghazali ni ndogo sana, hata namna uzungumzaji na namna ya uchambuaji wa kile anachokizungumza uko chini sana, na akirudi tutapambana naye sisi kwa sababu tunaweza kuna naye kutokana na tulivyompima mizani yake, tunaweza naye mizani yake ni mizani yetu sisi. Naona kama tu anamchosha sana Saidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kitu ambacho hakitakiwi tena. Sasa hivi atakuwa atakataweka mguu juu ya mwingine. Tukirudi tena tutarudi sisi. Tukirudi sisi hapo ndio kumekucha, kwa lugha nyepesi tunasema mambo yatakuwa ni mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.